Akizungumza katika semina ya uchumi na uwekezaji iliyoandaliwa na taasisi ya Mimi na Mwinyi huko katika ukumbi wa Malaria Mwanakwerekwe, mbunge huyo amewataka washiriki wa semina hiyo kuyatumia mafunzo watakayoyapata kuongeza ubunifu. Hata hivyo, Tawfiq amewasihi vijana kutokata tamaa katika kujiendeleza, kuwa wavumilivu na kutumia akili za ziada.
Katika jambo lilikuwa linasumbua kweli Zanzibar, unayemuona bosi, nitaka ajira. Hakuna mtu anakuja akwambia bwana, mimi nina wazo mzee, bwana mimi nina wazo, nataka biashara fulani ikifanya, nataka tuungane, hebu sikiliza mimi idea yangu, njoo wekeza kwangu. Haji mtu unayemkuta, unajua bwana, nyumbani bwana, unajua mimi peke yangu nimezaliwa ndo wa kwanza, kwanza naanza story kwanza ya yeye ya kwake yeye aliofikwa. Hakuna binadamu asiyofikwa, au wa juu au wa chini, wakati. Lakini tutizame namna gani sisi tunaweza tukasaidiana, namna gani tunaweza tukapelekana, mtu akaenda kutoka hatua moja akaenda hatua ya pili. Ni muhimu sana. Kwa hivyo nashukuru sana taasisi hii kuliona hilo swala na kulifanyia kazi.
Mkurugenzi wa taasisi ya Mimi na Mwinyi, Salmin Botea, amesema wanajishughulisha na kuwajengea uwezo vijana katika sekta za kiuchumi ikiwemo ajira, biashara, uvuvi na kilimo, na kubadili mitazamo yao katika kujiletea maendeleo. Ameongeza kuwa Zanzibar itakuwa na matajiri na wawekezaji wengi ifikapo mwaka 2033.
Nikiri ya kwamba haikuwa rahisi kwetu kuzungumzia uwekezaji, utajiri, hali ya kuwa sisi si wawekezaji wala si matajiri. Na hii inatokana kwamba jamii yetu kuwa na mitizamo hasi ya watu matajiri, watu walioshindwa kufahamu utajiri unaanzia katika fikra. Kwa kuwa watu wengi tunafikiri utajiri unaanzia kwenye fedha, tunafikiri matajiri na wasio matajiri wanatofautishwa na kiwango cha fedha walichonacho, lakini si kweli. Tofauti ya fedha ni matokeo tu.
Kwa upande wao, vijana walioshiriki katika mafunzo hayo wanaelezea matarajio yao na mikakati yao ya kujiendeleza kiuchumi.
Kuhusiana na mambo ya biashara, na kitu ambacho nimejifunza kwamba Wazanzibari wengi tunapenda tufanye biashara, lakini kitu kinachotukwamisha, tuna lengo la kufanya biashara, lakini kinatukwamisha mambo mengi ambayo kwanza ambayo yametajwa mule, kwanza tuna ule umuhali, alafu vile vile katika biashara tunachokifanya sisi tunataka faida kubwa kuliko yani unataka kile ulichokinunua na unachokiuza upate faida kubwa, hali ya kuwa unatakiwa uangalie wale unaowauzia, je, hii demand kitu wanakihitaji actually.
Uwekezaji. Nimejifunza sana kuhusu uwekezaji na kuona kwamba uwekezaji sio lazima uwe na mali, bali hata nguvu, uweze uthubutu, pia unaweza ukawekeza na ukapata maendeleo. Na napenda kuambia sana vijana wenzangu kwamba hakuna mtu ambaye ameota mafanikio, bali amefanyia kazi. Kamwe usikae nyumbani, toka, jichanganye.
Washiriki wa semina hiyo ya siku moja iliyoandaliwa na taasisi ya Mimi na Mwinyi wamejadili mada kuhusu uwekezaji, uongozi na utawala, fedha, uchumi na biashara. Harith Subait, ZCTV Habari.